We Nanga. Oh. Jamani, subiri sasa. Si unaona nakukimbilia wewe huyu.
Unanikimbilia mimi sasa? Umesema kama unanikimbilia mimi. Kama umeamua kufanya jogging, mazoezi ni afya. Unaweza tu ukaamua labda asubuhi ukaanza kufanya warm up, ukaanza kukimbia kimbia, ukatengeneza mwili, ukatengeneza shape. Dada umekonda bwana. Ambie.
Sasa ina maana gani yani ya kukufuata nyuma nyuma? Yaani kuna mtu mwingine tena anamfuata au ninayemjua?
Hauwezi jua, huwezi jua. Mimi niko hivi na utaratibu wangu. Kama saizi hapo unaona hapa, hii ni mdogo mdogo. Mabibo mwisho. Nikitoka Mabibo mwisho nakunja hivi. Nakunja hivi. Natembea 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 Ubungo Ubungo Ubungo, Riverside Riverside Riverside, naitafuta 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 kabla ikona ya kuja huku nani kuja huku njia ya Kigogo hii, mimi naingilia Tabata. Tabata nanyosha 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 naingilia kule nanyosha na Vingunguti. Vingunguti nikija naitafuta airport mdogo mdogo, ni mazoezi. Ndio maana mimi ukiniona hivi usinione hivi, mimi hivi zinatoka. Kwa nikajua labda uko kwenye mazoezi. Shida?
Ah, tuachane na hayo bwana. Baba mwenye nyumba, mimi nina shida.
Ah, shida hapa sio mahala pake. Shida hapa sio mahala pake. Nikwambie tu mimi kuna muda ulipofika nikasema kabisa sichukui shida, sichukui matatizo, sichukui kero. Hapa ni furaha tu. Umri wangu ulipofikia nahitaji nisikie maneno mazuri. Umri wangu ulipofikia nataka nisikie taarifa nzuri. Umri wangu ulipofikia sihitaji kero ya aina yoyote. Sasa shida tafuta, peleka kwa wenye shida.
Sasa si ndio unisikilize, ujue nataka kusema nini?
Kukusikiza na kusikiliza sitatui.
Haya, nisiongee sana. Bwana, mimi hapa nataka nije nifanye shughuli.
Eh?
Hapa nyumbani kwako nataka nifanye shughuli, niweke Kigoma watu wacheze, wacheze mpaka wachoke wao. Ndio maana ukaona nakukimbiza huko.
Ah, lini hiyo?
Mwezi unaokuja.
Ah. Hiyo inakuwa siku ngapi?
Shughuli yangu mimi nataka ianze Alhamisi mpaka Jumapili.
Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Siku nne.
Ndio siku nne.
Ah. We kodi pale kwa mwezi unalipaje?
30,000.
30,000. Sasa hizi unalipa kwa siku au tugawanye? Ah? Tufanye hivi. Basi tufanye kitu kimoja. Lipa kodi ya mwezi mmoja tu. 30,000 tu. Siku zote hizo.
Yaani hiyo siku nne nilipe kodi ya mwezi mzima. Ah, hapo baba mwenye nyumba utakuwa umenikosea. Shughuli siku nne tena yani siku nne afadhali ingekuwa mwezi nikalipe 30,000 yote ya nini? Si mwezi mzima huo.
Jamani. Wewe pale ulivyokuja umepanga nini?
Chumba lakini sidaiwi kodi.
Wewe pale ulivyokuja umepanga chumba kwa matumizi yako binafsi. Tushawahi kukozana?
Ndio mimi nataka nishangae.
Tushawahi kukelana?
Hapana.
Ila sasa umekuja kwenye kitu kingine. Unahitaji uwanja. Uwanja sitoi bure kwa sababu mimi sikuokota. Mimi mwenyewe uwanja nimenunua. Na target ya kuacha vile ni kwa ajili ya mambo ya kijamii. Kuna muda watu wa vyama wanakuja pale wanafanya mambo yao. Kuna muda watu wanakuja pale wa shughuli, wanakuja wanaweka matenti pale, wanafanya shughuli zao, kitchen party sijui nini wanafanya pale. Kuna muda watoto tena wanaamua kuweka magoli huku na huku, ligi zinachezwa pale. Sasa wewe unataka uweke Kigoma, jambo ambalo sawa. Mimi mwenyewe nimemiss Kigoma kutumbulika. Sawa sawa. Ila nitakufanyia 30,000 kwa siku nne. Ujue pale, umeona pale mimi nachaji hela nyingi pale. Ila kwa wewe nitafanya kila siku 10,000. Kwa katika siku nne mimi unanigia 30,000. Siku moja inakuwa ofa kama mpangaji.
No.
Kiwanja nakodisha kile.
30,000. Yaani ukitaka kuamini watu wana roho mbaya ndo nimeamini. Yaani kila siku naambiwa baba wenye nyumba wana roho mbaya. Kweli ndo naamini. Yaani pale mpangaji hata siku moja sijawahi kuupita mwezi. Yaani kila mwezi utakaofika na kulipa hela yako. Leo siku nne nimeomba unataka unitoleshe 30,000 kweli?
Jamani, wewe usioelewa hapo nini jamani, nyewe wadada wengine kuelewa shida na sio kwa sababu mwembamba. Wewe nisikilize kitu. Mimi sio roho mbaya. Na unaenda kukodi kiwanja, unaenda kukodi ukumbi.
Unaenda kukodi eneo la shughuli. Sasa eneo la shughuli haiwezi ikawa kawaida kawaida tu kama unavyotaka wewe,
Mimi sijakodi, lakini we pale kama baba mwenye nyumba nimekuomba, lakini
ila sio kama mimi ni mwenye nyumba, ila pale nakodisha, sio bure. Wewe unasemaje vitu kama
kweli akufukuzia kwa pito.
Mimi sikufukuzi, ila nimekuambia tu uhalisia wa vitu, uhalisia wa mambo, na ili jambo linatakiwa liendeende vipi. Ndio hicho nilichokuwa nakuelekeza. Sijakufukuza wala sisemi kwa ubaya, ila nakuelezea kitu ambacho kiko sawa sawia. Alafu mimi usiniambie nina roho mbaya. Hivi wewe mtu akupangishe nyumba, akuwekee mlango wa mninga, akuwekee feni la panga boy, akuwekee gypsum ndani, akuwekee tiles, kioo kile akuwekee kabisa nyavu za mbu nzuri kabisa dirishani pale, alafu bado unakuja kusema eti watu wana roho mbaya kwa 30,000.
Hasa wewe mwenyewe si ndio ulivyosema 30,000?
We niseme 30,000, nikikwambia 50,000 utalipa?
Au mimi nilikwambia unipunguzie?
Una maisha hayo? Wewe hujaviona vyumba vya 50,000 au 70,000? Mimi nafanya kwa sababu marofa wengine waishi, waache kuzurura zurura kwenye mabaa, ndio maana nafanya hivyo. Wewe nikisema mimi pale ulipe 70,000 50,000, wewe utazurura kwenye mabaa, utakuwa unalala kwenye magesti wewe kama vivalio. Pumbavu. Ndio maana nikasema basi hapa kila mtu apambane na hali yake, basi hapa ndani basi watu wakae kwenye nafasi hii. Wewe unakuja kuongea vitu vya ajabu ajabu namna gani bwana wewe? Mimi sikubaliani na wewe unachozungumza, kwa sababu kwanza ningekuwa na roho mbaya hivyo, unajua wewe unalipa buku kwa siku. Nimekuwekea kitasa safi, mazingira mazuri, bado tena hapo hapo unakuja unanipigia kelele na roho mbaya imetoka wapi?
Sasa kwa hiyo inakuwa basi siku mbili tu, zisiwe siku nne.
Nimesemaje? Unajua changamoto sio kupunguza siku. Changamoto kiwanja sitoi bure. Unapoishi kwenye nyumba, matumizi yake na kiwanja changu vitu viwili tofauti. Wewe umepanga nyumba na uko chumbani, matumizi yako yanahusisha eneo lile tu. Kiwanja hiki ni utaratibu mwingine. Na shughuli ni kujipanga. Shughuli gharama. Huwezi ukapanga shughuli kwa matumizi ya viwanja vya watu wengine. Huo ubaya.
Lakini baba mwenye nyumba, hapa si ndo ninapokaa.
Unakaa lakini ukae kiwanjani, wewe unakaa kwenye chumba, wewe umepanga chumba na ishi kwenye chumba chako. Uwe kwenye mazingira yako yale yale, acha kabisa vitu vingine. Wewe uishi kwenye mazingira yako yale, pambana kwenye vitu vyako, angalia na hali yako.
Sijategemea. Bora tu ni hayo.
Hilo tegemea. Yaani kama unaishi kwa watu muda wote, saa yote, tegemea lolote linakukuta, sio kwako. Pale sio kwako, pale kwangu. Kuna siku tu nitakuja nitasema sasa jamani, nimeamua hii nyumba nzima yote gesti. Jamani, nimeamua sasa hapa nataka nitengeneze msikiti. Jamani, nimeamua sasa hapa nataka niweke kiwanja. Jamani, nimeamua sasa hapa sasa hivi nataka niweke mashine. Yaani mimi upepo utakavyobadilika na mimi ndo nabadilika hivyo hivyo. Kwanza pale nishaanza kuona pale kunawezekana kukawa kuna mafuta pale. Katengeneza sheli.
Yaani wewe ndio maana ukai na wapangaji hivyo hivyo, nilikuwa sijaijua tabia yako.
Na mimi sitaki kukaa na wapangaji, nyumba yangu ile napangisha ili mradi malofa ambao hawana pa kukaa, watu tofauti tofauti wao wanapishana.
Sasa mbona unapangisha kama unataka kukaa na wapangaji?
Na kusaidia pale, unakaa miezi mitatu, miezi minne, ukipata hela zako unaenda kufanya maisha mengine, unaenda kutafuta mbande Kisewe huko ndani ndani huko Kilungulwila, mara sijui wapi huko Geza ndani, unatafuta hizo sehemu. Wewe unafikiri mjini hapa unaweza kupata kabisa eti chumba cha 30,000 wewe kaa nao, umekaa umelizika, unataka ukae miaka 9 ili uje kudai ulisi useme kwako. Acha mambo ya kipumbavu bwana. Kwa hiyo sasa wewe hapo angalia. Kwanza sijapunguza 40,000 kila siku 10,000 nimegairi. Maana nataka nikupunguzie ila bado unaleta mdomo mdomo.
Tena.
Kwa siku 10,000 sipunguzi. Kwa siku 10,000 hizo siku 4 40,000. Na kama unaleta wapiga ngoma wanapiga vibaya aka nawatimua. Mimi kiwanja changu kile lakini historia ya kijingajinga bwana. Yaani pale kama ligi nikisema timu yangu mimi Farudume, timu yangu mimi Beach Boy, basi lazima Beach Boy ishinde. Na kama mnaleta mziki basi mziki usiwe nyenze. Ukileta mziki nyenze sio Kiloga Disco Sound, tunawatimua. Kwa hiyo hata wewe ukiwaleta wapiga ngoma ambao hawaeleweki, hujawaleta no love, na watimua.